Karibu sana katika kikao cha Sema na JG. Jambo la kwanza ambalo ningependa tufanye ni kuungana kwa pamoja tushukuru Gracia Gardens kwa sababu wametupa ruhusa na fursa ya kipekee kuweza kufanya mahojiano haya hapa, na vile vile ni kuombe kwa uaminifu na unyenyekevu uweze kusubscribe to my YouTube channel Sema na JG. Hii leo nina baraka ama nimebarikiwa sana kumpata msanii mgeni mrembo, I don't know how to describe her. Msichana ambaye anajulikana Kenya yote, anajulikana kama Mercy Wangare. Hilo jina lingine atajisemea, lakini ni maarufu sana na haswa kule Central, na mtu yeyote ambaye anaelewa lugha ya Kikuyu anajulikana kama Auntie Jemimah. Auntie Jemimah.
Yes.
Mbona unaitwa Mercy na wewe ni Auntie Jemimah?
Kwa sababu Mercy Wangare Ngori ndio jina.
Oh, yeah, Ngori ndio nilikuwa ninasahau.
Yes.
Mercy Wangare Ngori.
Yes.
Yes.
Hiyo ndio jina nilipewa wakati nilizaliwa.
And
Lakini Auntie Jemimah ni ya usanii. Hiyo ndio ilikuja ya kwanza kwa kichwa.
oh.
Cause nilikuwa na dem mwingine beshte yangu tukiwa college, mamake alikuwa anaitwa Jemimah. So nilikuwa napenda sana kumuita Kairetu ka Jemi. I used to like the name.
Oh, okay.
So nikifanya video ya kwanza ya auntie, hiyo tu ndio jina ilikam kwanza kwa kichwa, nikasema wacha tumuite Auntie Jemimah.
Okay.
Na ikastick.
Yes. So Auntie Jemimah, usanii ulianza lini?
Yes. Usanii nilianza 2016. So nimekuwa nikifanya for sasa hii ninaenda miaka 5. September ndo tuta celebrate 5 years.
Really?
Yes.
Juzi tu nilikuwa naona ukiongea kuhusu auntie wa US.
Auntie Waharia.
Yes.
Hey, imekuwa miaka 4. It's been a journey.
Let me ask you, hii character ya auntie, even before uitwe Auntie Jemimah, ulikuwa auntie wa Haria?
Ask me. Yes. Hapana.
No, mi nilikuja ukikatisha keki.
Hiyo video ni harusi nilikuwa nimeenda. Actually what I did, April 2016 nilikuwa nimefanya video ingine. Nilikuwa nataka mtu aninotice anitoe kwa career yenye nilikuwa, anipeleke kwa media.
Oh.
But that one was very controversial. So ilikuja na fair share ya kutrend, but bado ilikuja na fair share ya matusi online. Kwa sababu ilikuwa
Hiyo achana. Yaani, kama wewe ni msanii, wewe ni mtangazaji, wewe ni mtu unajulikana hii Kenya, matusi siwahi kukushtua.
Yeah. Yes. Hiyo ni lazima. Hiyo nayo tulikubali.
Watakutukana hata kama hujafanya kitu.
But now you see it was my first one.
Yes.
Ha, nikaenda chini.
So, oh my God.
From April, hiyo ingine nilifanya September.
Why?
Kuogopa.
Ati utatukanwa?
Hey.
Si ungenitafuta nikwambie matusi ikatagi.
I wish ningekutafuta. Na ijiandiki hapa.
Haijiandiki.
Yeah, sasa.
Matusi unakaa roho ngumu. Just the other day walikuwa natukana Kanze na hakuna kitu walikuwa wamefanya.
I know, right? Number one, sijui kwa nini watu wanakuwaga so entitled. Niki add weight ni shida yako.
Si shida yako, ni shida ya Wakenya wenye wivu.
Niki lose weight ni shida yako. Wow. Yeah, I know.
Anyway, tuendelee na nini yetu.
Pia hiyo, yes.
You've mentioned ulikuwa unataka kutoka kwa career yenye ulikuwa. Ni career gani?
Accounts.
Oh my God, just like me.
Nimesomea accounts. You have? Oh, nice, nice.
Yes, alafu nikafanyia my dad.
Aha, me too.
Oh my God.
Mi nilitoka theater nikaambiwa hii si kazi mnafanya, nimelipa accounts. CPA. Guy.
Oh, anyway, hiyo tutaongea kando kwa sababu pia mimi nilienda nikasomea hiyo course, nikaletea baba yangu certificate, nikarudi kutafuta kazi ya media.
Yeah. Aha. Aha. Yako sasa.
Yes.
Ah, nice.
And I'm happy and encouraged to hear kuna watu wengine ambao wamefanya hivyo.
Aha. Me too.
So, character ya auntie, ulilala ukaota, how did it come about?
Yes. Actually, character ya auntie, like I've told you, hiyo harusi nilienda, nilinotice huyo auntie because harusi za huku ushago kwetu, mostly watu wakienda photo session wanachelewa sana. So by the time they are coming back, already kuna giza giza. Lakini nika notice huyu auntie mwenye anakatisha keki hatoi goggles na already kuna giza.
Yes.
Nikasema juu nataka mtu aninotice anitoe kwa accounts anipeleke kwa media.
Yes.
Wacha niende ni shoot auntie ya video ya auntie wa keki vile wanatisha tisha watu na alishinda anatukaa kiza kizunguka huko. So outright we know it was her. So ndo nikaenda nikaishoot. Mimi sikuwa ati niendeleze ati sasa nikuwe auntie wa Haria.
Yes.
Hapana, me was just doing it so that I can be noticed. Nitolewe huku nipewe job kwa media. Luckily Radio Africa walikuwa na launch the first vernacular station, Gukena FM.
Yes.
So I was called and given a contract to do a segment.
Wow. Okay.
But then sasa along the way nikaanza kuitwa interviews na watu wananitumia inbox wananiambia we want to be your manager. Nikashindwa sasa mimi niandike manager.
Mimi sasa nikuwe ya manage hiyo.
Nimeshafika hiyo kiwango ya manager. Ehe.
It was, but then ili trend sana.
Yes. I remember.
And people told me you need you do.
Mimi kwanza kitu ilinitouch sana. I think after that you did something ambayo ilikuwa inaongelelea sending condolences kwa harusi.
Yes. Yes.
Ati watoto sijui nani hangefika.
Watoto wange make, so wametuma condolences zao, so please accept.
Na ni kwa harusi.
Na ni kwa harusi kalienda, so watu wakaniambia hiyo character inakusuit, if you can stick to it, enda nayo, position hiyo brand.
Ukatrend. Yes.
Nakumbuka Jeff Kuria, kwa sababu amenimentor sana kwa industry, aliniambia, he is a very good guy, akaniambia stick to that character, songa songa nayo, then wait for the money to come, and that's what I did.
My friend, he's a very good friend of mine. Yes. Wow.
Yeah, it did.
Did the money come? Wow.
I'm proud and happy to say it did, and it will keep coming.
Asante. Kumbe tukitoka hapa unanibuyia lunch.
Ah, itisha lazima.
So then how did Aunt Jemimah come in?
So now, when now people start telling me you need to now work on this brand, create it, wacha sasa ikuwe hiyo ndio brand watu wanakujua nayo. So now with time nikaanza kutafuta sasa setting ya hiyo auntie wa Haria, and then along the way tukaanza kufanya sasa za African mother, because African auntie na African mother zinaingiana vizuri sana.
True.
So hapo ndo tulibuild sana, and the brand has really grown and I'm proud of it. Yeah.
Kabla tujaendelea sana, najua kuna mtu ambaye anashangaa anashindwa tunazungumzia nini. Labda ungemwambia kwa social media na kupata aje so that they watch and maybe come back now and watch this interview waelewe what we are discussing.
Yes. All right. All right, sawa sawa. Audience ama viewer wa Joy wa Sema na JG, enda pale YouTube, Auntie Jemimah, Auntie, Jemimah with a H at the end.
Yes.
Facebook na Instagram na Twitter utapata video zetu zote hapo, hilarious videos. Hapo ukitoka najua utakuwa zile za mbavu zinauma. Yes.
Yes, kaa kuna moja to date. Bado hata nikitizama zipi, I still go back.
Which one? Gĩrĩkũ?
Iragucagia bangi. This one, yeah, this one of haria watiga ndarĩkia ke hau haria ngugucagia bangi.
We, nĩ ndiagucagia. Ngugucagia bangi.
Yes, that one.
Yeah.
Mam, kiberiti iko wapi? Ah, iko hapo nimeekelea juu penye nilikuwa ninavuta bangi. You know?
I see, when you were growing up, there are some questions you were not allowed to ask your mother. Like, unakujaje kuniuliza kibiriti iko wapi kwa shamba? So alikuwa anarudisha na anything. Ndio hagugucagiria thigara kana bangi. So that was inspired by my mother.
Yeah, I was coming to that.
Yes.
Are you living your mother's character?
Yes, I am. Of course, it is exaggerated, but I am. Because even today, kwenda home ulale. Ulale past 7. He, ebu laleni kabisa, baba yanyu ndiye amechorwa kwa pesa za Kenya. You cannot sleep past 7. Guy. Eji no.
Msiamuke kwa sababu baba yenu.
Msiamuke, laleni kabisa. Baba yenyu alioa kamaid. Huku mimi nikufe na kazi. But then we always thought kazi ya nyumba ni ngumu because mama alikuwa ashinda akisema nguo gũkũ nĩ wĩra mwĩtoro wewe ni kuosha vyombo na nyumba. Lakini mothers. So kulala ilikuwa hatia, aungemuita twice. Mam, mam, ni nyama. Usinde ukiitana.
Wow.
It was nice.
And how is she?
She's amazing.
Anapokea aje your character? Does she see herself in it?
Ikianza she does. Ikianza hiyo controversial, kwanza kuna mtu alimtumia kwa chama. Akakuja kanisa, hiyo video niliona ni yako. Nikaambia gani? Unajua ni gani, wacha kujifanya. Nikaambia akafanya hiyo SMH, shake my head. Then but that, with time anawatchingi anasema ati no mawe, but I know she sees herself there.
You're happy now that you're living your dream?
I am. I'm very happy. Very happy. I don't feel like I'm working a day in my life.
Okay.
I'm very grateful and I'm happy.
Unajiona wapi in the next 5 years?
In the next 5 years, So this I was telling my friends, Wanansi and another guy called Kinyuse the other day. Africa's Oprah is here. Yes, watch out.
Wow. Nice.
Yeah.
Now, hapa kwa Sema na JG siletagi watu kuongea stori zao.
Okay.
Tunakujaga kuulizana sometimes.
Yes.
You're a beautiful woman.
Thank.
Okay, hatukuja kuact hapa.
Aya, sawa.
Uniruhusu niulize maswali.
Kwa serious. Auliza.
Why are you single?
Wow. Why am I single? I'm just from, okay, I'm not just, it's been how many years? 3 years ago. Hey, Elisha, 3.
Miaka 3.
Yes. 3 years single now.
Why?
Because if it didn't work out, so unazidi na injili.
No. Unajua sisi wote we all know tumepitia ile ya Dating our, inaitwa nini, our sweetheart, our inaitwaje kwa kizungu ile you date your childhood sweetheart, kale ka love ka kwanza kenye unakutana nako college ama wapi, and then you don't know whether you're dating ama ni friendship.
Yes. Sweetheart. Yeah. Yeah.
Did you go through that?
I did. I went after, I think when I was in college, nilikuwa in a serious relationship for about 2 years, 2 or 3 years.
Wow.
But the guy left. He left the country. So hiyo ikaisha hivyo. Then after that sasa ndio nika meet this other guy in 2015, tuka date, 2017 ndio tuli break up.
Love ya kwanza ilikuwaje?
Love ya kwanza, it was very, sasa ndasema aje, it was nice, but I tend to think, or I believe he was controlling me kwa sababu I was very young and naive, so everything he'd say I would bow down.
Oh.
Usivae hii, usifanye hivi, usifanye hivi, sawa babe. Utaki nivae hivi, sawa babe, you know I'm here for you, unajua nakupenda.
Akikwambia hata ufunge kitambaa.
Ehe, utafunga. Because I remember kuna time nilikuwa kwake, alafu akatoka kidogo kwenda kwa mamake, then a guy came kuuza mahamri, so nikamwambia ingie tukunywe chai. So akanicall akirudi, akaniuliza, "Amekuletea mahamri?" Nikamwambia eh, because he would even look for the guy to bring mahamri for me. Nikamwambia yeye hata ako hapa anakunywa chai. We
Lakini hata wewe mtu anazungusha mandazi, unamwambia wacha kuuza ingine, ingia kwanza tukunywe chai.
alijam. He was a friend. You know the funny thing is, we used to hang out with him, mimi, yeye na yeye, hapo nje tukiwatch soka, watu wakicheza live and all that. So me, I thought he was his friend.
Yes.
Na aliniomba chai, nikamwambia ingia ukunywe. So akajam, we alinikelelesha, alikuwa mcoast, alinikelelesha na Kiswahili.
What?
Sasa nilikuwa nasikia kucheka, lakini naona ni serious. Ah, usifanye hivyo jamani. Ah, do. Ah. But then he left the country and I was so sad.
I feel like taking a break. Ah, ati alafu baada ya kuambiwa da.
Alikasirika sana. Then he left the country, akaenda kutafuta greener pastures Middle East.
Oh. Kwa hivyo hamkukosana.
So no, hatukukosana. It was just distance and all that. Alafu akaenda quiet. So
Alipoenda quiet, you are still in Kenya and very much in love.
Yes. Yes.
Na kulala ukishindwa, kwani nilimfanyia nini?
Aki, mpaka mamake alikuwa anamuuliza, "Sasa ukienda na mwenzako?" Sasa nikisikia hivyo.
Oh, ulikuwa ushapelekwa kwao?
Hey, hata yeye alikuwa amecome home by the way. But sio ile ati formal introduction, ile tu this is the guy I'm dating.
Yes, lakini ulikuwa unajulikana na wazazi wake.
Eh.
Na wewe ulikuwa umempeleka kwenu? Oh my God.
Eh, madhe alikuwa anamjua. Mamake alikuwa ananipenda aki jameni. Ah.
Ulikuwa unavalia vipi ukienda kule kwa Wakoste?
Ah, nilikuwa tu walikuwa freestyle because mamake ameolewa na mzungu.
No. Oh.
So ni mother modern sana, mpoa sana by the
Hapa Nairobi ama Coast?
Coast. Ilikuwa long distance, alikuwa anakaa na mimi naenda. Alafu nikirudi nilikuwa nalia aki mapenzi.
Wow.
Nalia mpaka Mtito Andei.
Ulikuwa unapelekwa pale ni Coast bus?
Eh, mash auto.
Eh.
We nasiririka mpaka Mombasa.
Wow.
Nakaa for a few days alafu narudi. Nikirudi nalia oh, juu nimeacha babe. Ah.
Na bebe alikuwa analia?
Ah, mwanaume aliangi, lakini alikuwa na feel vibaya.
But anakuwish well kwa sababu unamuunderstand na unamfeel.
Yeah. Yeah. Na namlove.
Ah, bas sasa hiyo inaingia vizuri.
Eh.
So ameenda amenyamaza.
Yes.
How long did it take you before you started dating?
So 3 months we agreed. So he started talking again after 3 months.
Oh God.
Yeah, so I was like, ah, that's a distance and all that, and you're there for a period of like 4 years. Hey, wacha tusidanganyane. So ikaisha. That was 2011. So in between, kuna zile unaanza unaacha. So those one, they were not serious.
Yeah.
Then 2015 ndio nika meet this other guy at a friend's place.
Okay.
And for me it was love at first sight. Yeah, tukaanza kudate since then, and then we broke up in 2017.
What happened?
What happened is alisimama kiti cha ubunge somewhere in Nairobi.
Jesu.
Then yeah, si, mi si mchache pia.
Eh, ninakuogopa sasa.
So tulifanya a lot of campaign online, on radio. So when we were doing online, tukipost picha zake, because he's very handsome. Wasichana of course unajua wanakimbia wanamtumia request and all that.
Yeah. But you're also a beautiful girl.
Thank you, I am. I know that. Thank you. So most of them, of course, watatoka kwa friend list yangu waende wamtumie request because wameona nikifanya campaign.
Yes.
Then so he started flirting with them. Then one of them ako US.
Wait. Aliingia ubunge?
Hakushinda.
Okay.
Yeah.
So hajaingia, wasichana wana flirt na yeye. Ulimuitisha simu ukaona wana flirt ama ni wewe tu? How did you know?
So this lady, Okay.
Just a minute.
I think we should take a break.
All right.
Tutakaporejea utaweza kutuelezea
Okay.
how you found out.
All right.
Kama ni simu ulishika ama ni nini ilifanyika.
Sawa sawa.
Okay, we take a short break. Tutarejea kuendelea na haya mazungumzo katika kikao cha Sema na JG. Karibu tena katika kikao cha Sema na JG. Tunazungumza na Mercy Wangare Ngoiri Ngori
Ngori. Yes.
maarufu kama Auntie Jemimah. Auntie Jemimah, you've started dating again na umejua kwamba your fiance or whoever it was.
Yes. Yes.
Oh my God, did I just say whoever it was? Your fiance
It was then.
ana flirt na wasichana wengine na haswa marafiki zako.
Yeah.
Ulijuaje?
So one of them was a fan in the US, a huge fan of Auntie Jemimah. Akanitext akaniambia she's way older than us. Akaniambia, you know, when I post some things online, I get into trouble with young men from Kenya. We were talking by the, unajua fan base yetu ya US ni wasi very, they love, kuja mpaka kwa inbox wanakwambia we love your stuff. Some even pay, they send you cash. So she was one of them. Nikamwambia, don't worry, this is Kenya, this is how things happen, watu kwa hivyo.
Yes.
Akaniambia like this one who's just alikuwa sijui amesimama MP wa wapi Nairobi. Then I was like, wait, is it so and so? Akaniambia, nilikuwa nimeona kwa posta zako. Nikaambia, anakwambia nini? Ananiambia well, they started talking, anamkatia. So I told her, wow. So nikamwambia we are in a relationship actually. Ndio akaniambia, wow, ameniambia he's been single for the last 3 years. Actually two, was it two? 15, 16, 17, two, the time we were with him. And then sasa kutaka kujua nikaambia unaweza nitumia screenshots.
Screenshot.
Yeah, and she sent me, yeah.
Ati ye alisema ako single na amekuwa single.
Alisema actually he's just been hooking up, anatafuta tu msee wa kuhook up. So me was just hooking up for 3 years.
Oh my God.
Yeah.
Did you confront him?
I did.
Did the lady send you the screenshot?
Yes, she did. Alikuwa mpaka wame exchange contacts.
Oh gosh, and then?
So akanitumia screenshots, nikamuuliza, akasema yeah, we've been hooking up. So that was the part that hurt me most. Kuniambia mimi sasa.
So wewe akaconfirm akasema there was nothing serious between us.
Yeah. Yeah.
What did you do at that point?
I cried.
Ooh, Jesu.
I cried. I remember nilikuwa natoka Gukena kurecord segment yangu. Nililia kwa matatu. Mpaka makanga warokara aliuliza uko sawa?
Unasema niko tu sawa.
By the way, I cried. I cried, I cried. And then, lakini mapenzi sijui roho hainaga akili by the way, because after that we still tukarudiana tena.
After umekuwa
Yes. No, that was before. Yeah, yes, after nimekuwa auntie, because auntie was born in 2016 now.
Yes.
No, hata nikifanya campaign online juu niko na huge following for him. Then tukarudiana tena, then tukakosana tena. Then it was in and out, up and down. Then tukadecide ni hivyo.
At what point did you decide this is it?
At the point where he does not want now to commit. See, you can't just keep hooking up with someone.
Yes.
You don't want to commit, you don't want to know where you're going. Because mi nataka kujua tunaenda hivi ama tunaenda hivi ama tuko wapi.
Yes.
So ilifika point nikaona umse by the way hakuna kucommit or anything. So let me pace. Yeah.
Ulikuwa umemintroduce kwao, alikuwa amekupeleka kwao for 3 years, hakuna mtu alikuwa ameintroduce each other.
No. No. Yes. Then the funny thing was he had met all my friends, but he never let me meet his friends.
Oh.
Yeah.
Hakuna early signs zenye uliona zenye saizi unakaga unasema by the way, mbona sikuwa ninaona 1 2 3?
Never. Nilikuwa naona hizo and I kept asking him because that was one of our fights. Tulikuwa tuna fight about that always. Because you see, I believe when you're in love or when you're dating someone and you're really dating them, I mean, itajilete tu, let's go hang out, nani wanataka wanaenda wapi tuende and all that, because that was me.
Yes.
I think nilikuwa nimejipeana sana. Na mimi pia nakuwaga hivyo, nikipenda napenda, but pia nikichukia nachukia. Yeah.
So did you forgive him?
I did. We are friends, by the way. We talk every now and then, but to date, nasi date, na ninaogopa marriage, because I know that's your next question.
Yes, I'm going to ask you now. Have you given up on marriage?
I don't know whether I have given up. I'm just afraid because I'm yet to hear good stories.
You're such a young girl. I mean, hawezi ishi maisha yako kwa sababu ya what is happening to others. Kila mtu maisha yake ni unique.
But people have a lot of issues out here, Joyce.
Yeah, but are you going to live your life based on what people are going through?
Sometimes yes, because sometimes you have to learn from people's mistakes because you might not live long enough to make your own. I've not given up.
Yes, Yes, unaniua moyo.
I'm afraid. I am afraid.
I'm imagining, ninaangalia hivi. Nashindwa.
I'm just afraid. Si yuko sija give up, but I'm so afraid.
Wow.
Ninaogopa sana. Na pia sipendi kuanzisha kitu najua itaisha. Me, I like getting into something.
So you've not dated again? You have no plans of dating?
No, I've not. Not really. I have friends. I have people who want to date.
Unataka kuniambia, let me ask you again and again.
Yeah.
Na hii usupu yote, hakuna boy child anasumbuka mahali anarusha kandoano?
Wako. Wako. I think I'm just focusing on now work and career. Lakini wako, I have friends. Yeah, lakini for now, ninaogopa.
Really? So then can we say you've not healed?
I have healed.
But you don't want to date again?
I am afraid.
Okay.
I didn't say I don't, I am afraid.
Who is your ideal man now that you're focusing on, that you're telling God, God, if you give me this kind of a man, I'm sure I will commit again?
I want a man who will understand what I do, how I do it, and why I do it. And I want a man who we are going to blend in very well.
Okay.
Yes.
I was coming to that. We unafikiria your career ilichangia?
Yes, it has.
Being a celebrity ilichangia kwamba huu mwanasiasa na yeye hangekuamini?
Yes.
How?
Si ati hangeniamini. For me, it was like, okay, alipata fame kidogo alafu yes, kichwa yake no, alipata fame kichwa yake ikafura.
Yake ikaisha.
Yet I was there with my fame and I was here being supportive because I want also your career pia iende, but you did not reciprocate that.
Oh. Okay.
So for me, I'm like, I want a man who will also, unajua, support ni muhimu sana, I believe.
Yes.
Yes.
You've been in the media for quite some time now.
Yes.
6 years.
Yes, I have.
Si miaka kidogo. And I'm sure you've heard stories about media people.
Yeah.
Do you think our career inachangia?
Inachangia, yes. Because what I believe and what I've seen is men are cultured to have women who will bow down and say yes to everything. So when they get this other woman who's like, yo, I can't do things this way, uko na kichwa kubwa, umefura kichwa, you have your money going, you have a career going, then they are like, ah, huyo siwezani na yeye. Yet you find that we have very beautiful hearts. Ukijaribu tu unaingia. So I believe that is, yeah, the career yetu. And then they say you can't be famous and find love. That's what they say.
Really?
Yeah.
And do you think that's the true picture? Because you've interacted with watu wako kwa media, yeah?
With so many, yeah.
Is that the true picture?
No, it's not. We have women in media who are also married and they are doing very well. So I don't think it's the true picture. I just think people have that assumption when they meet a woman in media. Kuna hiyo picha already anakuja nayo. Because me, I've had that a lot.
Yes.
Mtu anakuja kuapproach but already ako na image fulani yako.
Yeah, hao ni wale wasichana wa media, hao ni wale wanawake wa media.
So I'm like, ah, hiyo haiwezi work. Exactly. So when you come with that approach, niko zile za no. But when you come with an approach of, oh, let me just get to know her and we are both accommodative, ah, inasonga.
Okay. Kwa hivyo katasonga kasonge wakati Mungu ataleta ule ubavu wako ambao unastahili kuwa.
Kaende. Yes, na ninasema lakini sio ultimate goal. If it happens, it will. If it doesn't, haitanisumbua.
Yes. If it's God's will.
If it's God's will, yes.
Okay.
Yeah.
And maybe there is that young person watching you na angependa asikie kutoka kwako, other than you being afraid.
Yeah. Yeah.
Would you advise a young person to get into marriage?
What I would advise a young person is, I think the first thing that should be a priority is, are you happy first? Are you happy with yourself first before getting now? And then I want people or women to rub this mentality of my happiness is with someone else. Once I get married, I'll be happy. Hiyo hapana. That's why we are getting into marriage. People are getting into marriages for the wrong reasons. Wanaenda wanauana huko nje. So be happy with yourself first before now you decide you want to bring someone else into your life.
Okay.
And also the men, we need people to take care of their mental health before you start dating, before you start deciding to get married. Please just know you're getting into something serious. Sio mchezo. Yeah.
Wow. Auntie Jemimah, mimi, I'm so honored even to have you kuja katika kikao cha Sema na JG.
Yes. Thank you. Me too. Thank you.
At least sasa nikiangalia zile video za By the way, usalimia Wanjiru.
Thank you. Wanji ndamsalimia.
Is Wanjiru your daughter for real?
No, she's not.
No, she can't be. Is she your sister?
I don't have children. No, she's just a friend.
Oh.
Tulipatana kwa matatu.
Eh.
Eh, akanikanyaga.
Alafu?
Akaniambia pole. Then she looked at me akaniuliza, "Wait, are you Auntie Jemimah?" Nikaambia eh. Akaniambia, "I love your videos." Then I had just moved to their area. So nikaambia, 'cause mi pia sijui ku make friends.
Okay.
Nikaambia, 'cause I don't know how to make friends, can you be my first friend? Tukue tuna chill, tunazunguka. Then hapo ndo tuliingiana naye tukaanza kufanya videos.
Na hata Wanansi.
Wanansi, we went to the same high school. Lakini we did not meet. Nilitransfer akajoin.
Okay.
So tumemeet later kwa baby shower za classmates.
Okay.
Ah, huo mother ni mnoma sana. Ah, love her too.
I love her. So mimi jambo ambalo ningependa kukuambia ni kwamba nakutakia mema.
Thank you. Asante.
And I would love kuja kudance kwa harusi yako.
No pressure though.
No.
Thank you.
Hakuna pressure.
Asante.
Ningependa nikuje ni dance, nikumbuke this conversation, kwamba we had this conversation and then finally it's happening.
Yes. Yeah. Yeah.
If you're happy and you pray to God and ask him akuletee ubavu wako, that would be my greatest joy.
Asante.
And I also want to wish you well in your career.
Thank you so much. Me too. I wish you well.
And I'm happy that you switched careers kama mimi.
Oh, yes.
Yes, because mimi am a qualified accountant na nimesikia pia kama wewe, alafu tukaingia kwenye media and spread the love.
Ah. Yes. I will.
Unajua hii Kenya yetu tusipopenda wenzetu hatutaelekea mahali pazuri.
Chuki ni mingi. Yeah. Yeah.
Yeah, and I want to wish you well and God bless you and thank you for coming katika kikao cha Sema na JG.
Thank you. Thank you. God bless you too. You're welcome. Asante.
I hope kesho kutwa sitajipata ati sasa mimi ndio niko kwa comedy yako.
Hapana, usijali. You're safe. You're very safe.
I'm fine, eh?
Yes. Na uite Wanansi pia kuje. Yes.
Na Wanansa nitakutuma uende umlete hata Wanjiru.
Bring her. Bring hata Wanji. Wanji, although saya on break, I don't know if she would, ni very shy, ni very camera shy, unless tukiwa sisi wote. But I'll try. But Wanansi I know, and Naomi, I know they would be dying to have such an interview.
Wow. Thank you so much.
You're welcome.
God bless you.
God bless you too.
Hiki ni kikao cha Sema na JG. Tumekuwa tukizungumza na Mercy Wangare Ngori.
Ngori.
Hey, Jesus Christ, that last name.
I know.
Yes, and tumebarikiwa sana. If you have a story and you'd like us to cover it, just write to us at joyce.gituro@gmail.com. joyce.gituro@gmail.com. Have a blessed day.